Kuwa na mali nzuri na watu wasinunue, na mwingine akawa mali yake duni na watu wakafanya nini? Kulikuwa na watu wawili sokoni, mmoja anauza asali. Tunajua asali eh? Tamu mzuri, si ndio? Mwingine ana meza yake hapo anauza siki. Mwajua siki eh? Naita nini kizungu? Vinagi, sio vinega, vinega, siki. Tumeelewa iko vipi? Chachu, harufu yake kali, si ndio? Siki si tamu kama nini? Asali. Lakini watu foleni kwa mwenye asali, kwa mwenye siki wananunua kwa wingi, pale kwake hafiki mtu. Huyu jamaa akasema, ah, shaniroga huyu, mbona watu wanunui kwangu wanunua? Akakaa akaona labda bei zangu ziko juu, ngoja niulize bei ya siki. Kimpango mpango akaulizia, akajua, akashukisha bei, watu hawaji. Mimi nilijua hili jitu hili lichawi hili lishaniroga biashara. Akaenda kuzungumza na familia yake, mkewe, sijui ni mke wake akamwambia, sikiliza bwana, wacha kudhania mke mwenzako vibaya, muulize kuna siri gani, mbona watu wanatengeneza kiu katika biashara yake ya siki ambao ni mbaya na hawaji kwenye asali ambao ni mzuri. Ah, mke wangu umenipa fika, itabidi nimuulize sasa, hata akidhania asidi ni mimi nitamuuliza. Akamwambia, bosi, mbona watu wananunua sana siki kwako, harufu yake mbaya kali, na ya asali yangu tamu hawaji. Akamwambia, anta tabiu lasala bilisani, wewe unauza yani asali kwa ulimi wa siki, na mimi nauza siki kwa ulimi wa nini? Asali. Hiyo ndio different. Asali yako nzuri, lakini ulimi wako na watu mchafu. Kwa hivyo watu wanakimbia siki nzuri kwa ulimi wako. Ulimi wako ni wa siki, lakini kitu biashara unaouza ni nzuri, ni asali. Na mimi siki yangu mbaya, harufu kali, lakini watu wanainunua kwa sababu ya ulimi wangu wa asali, ulimi mzuri. Tumeelewana? Hii inakupa ni principle katika maisha. Ukiona kitu kimekoseka, kwanza jiulize wewe, anta almasulu amma hadath, wewe ndiye mlengwa wa kwanza kuhusu hasara ile. Usifikirie watu wengine, hapana. Huenda kuwa wewe ndiye mwenye matatizo.